Unaambiwa tembea uone au tulia, Millard Ayo habari ya kusogezee. Tayari tulishasikia kutoka kwa mzee Ernesto Muhenuchi Kapinga anayeishi na wake 16, na alisema sababu ya kuoa wake wengi ni agizo la baba yake la kuujaza ukoo. Sababu nyingine ni kwamba kutokana na ukarimu wao yeye na baba yake, wanakijiji wenzao waliona njia pekee ya shukrani kwao ni kuwaozesha mabinti zao kwenye familia yao. Moja ya kilichofanya mzee huyu wa Njombe, Tanzania kuwa gumzo zaidi ni kukiri kwamba ameoa mashemeji zake 7 ambao alifahamiana nao kwa ukaribu zaidi baada ya kuja kusalimia dada zao. Leo tumechagua kukurunzi na baadhi ya wake 16 wa mzee Ernesto. Nafahamu sio kawaida, haijazoeleka kwa mtu kuwa na wake wengi na wake wengi wakapenda au wakafurahia uwepo wa watu wengine, wake wengine. Wewe kwako ilikuwaje siku ya kwanza anakuja kukupa taarifa kwamba anataka kuoa mke mwingine?
Nini nilifurahia kusema kwamba tuwe wawili na tuwe wawili. Mwenzangu tafuta, nilimruhusu. Sina uchoyo wowote, nilisema kwamba bwana inatakiwa tuwe wawili.
Haya, hapo ulisema wawili. Vipi baadaye wakaja wakaongezeka almost 18?
Nilikaribisha, nimesema asante sana kwa kutafuta wewe mwenzangu, tuishi pamoja kwa sababu tunakuwa tuna upendo kitu kimoja. Kulima tunalima pamoja. Kihenge tunaweka chakula tunagawana kama kawaida. Sasa nimeona huyu mtu ni mtu mzuri, nikakaribisha na wenzangu.
Sawa. Wewe uliletwa na mzazi wako, yani yeye alikuona kwenu?
Aliniona kwetu akaja akanichukua. Ndio.
Sawa. Hamjawahi kugombana na wake wenzako?
Hapana, hatujagombana.
Ni mnatumia mbinu gani ili muweze kuishi kwa upendo?
Tunatumia kitu tukiongea kusema kama kuna kitu tatizo limetokea, kuna mtu mmoja wanasema mkikaa pamoja watu mnakuwa ni mmoja litaponyoka. Sasa tunakuwa tunashauriana, jamani, neno kama kusema tuweke tunasema mazuri, mwenzenu tusigombane. Mimi sikugombana na mtu
Hujawahi kugombana kabisa?
kabisa kabisa.
Kabisa.
Ni watoto nao saa mwenzangu, wengine wana watoto wadogo wadogo hawa wananiita bibi. Wananiita bibi. Wanaita bibi, sio wanasema mama mkubwa, hapa anasema bibi. Nasema mimi na mimi nimefurahia.
Okay. Na utamaduni wenu ukoje kuishi humu ndani? Kwa mfano mwenzako ameishiwa labda chumvi au nini, huwa mnatembeleana, mnaingia kwenye nyumba ya mwenzako?
Na bwana mwenzangu asema kwamba chumvi mwenzio sina, nasema mwenzio ipo, njoo uchukue, nitampa mwenzangu.
Na huwa mnatembeleana kwenye nyumba zenu?
Nyumba zetu mimi hata kitu nikiwa sipo, anaingia mwenzangu anatafuta kitu ninachotumia anachukua. Atasema dada, mimi mwenzio nilikuwa nimeingia nyumbani kwako huku nimechukua kitu.
Na unamwachia kabisa?
Nitamwachia labda cha kurudisha atanirudishia. Ikiwa kama sio cha kurudisha anasema mwenzangu tumiaka. Mwenzio ninacho kingine.
Na huwa mnafanya vikao mara kwa mara?
Vikao tukao tunaweka tunapanga kwa mwezi.
Na huwa mnazungumza nini sana sana?
Tunazungumza watoto, tunawafundisha watoto wakage vizuri na binti za watoto wa watu. Wa binti hawa walelewe vizuri kwa bwana zao. Wao wanawaheshimu mabwana zao.
Sawa. Na shule mnafanyaje kwa watoto kwa mfano?
Tunaenda kwa tunajadili jamani, watoto waende kusoma. Kama wangapi jamani, tutafute hela. Tunakaa tunasema bwana tutafute tu hela ama tupige mahindi tuuze, tununulie nguo watoto waende kusoma.
Okay. Haujawahi kusikia wivu wowote mume wako kwa wanawake wengi?
Hapana. Hapana. Ni tu kitu kimoja. Kama mimi hapa ni mtu mzima mzee ananiheshimu kama ni mama yake, mume wangu.
Sawa. Na ikitokea kwa mfano matatizo, huwa mnatumia mbinu gani kuyarekebisha au kuyatatua?
Matatizo tutakaa pamoja na wadogo zangu, tutaanza kuyazungumza kitu hiyo, sema tufanye hii, tujadili, tuende tukafanyie kazi.
Okay. Wote huwa wanakusalimia?
Wananzi wote wao ni watoto wangu.
Wanakusalimia shikamoo.
Unafikiri mimi ni tuko mama mmoja, lakini na wengine wana ubini wao, lakini tunakaa kama wa mama mmoja. Hatugombani. Hatugombani. Mimi wananiheshimu kama ni mama yao. Kweli.
Wakati mwingine unaweza kwenda sokoni au ukawa umetoka ukamnunulia mke mwenzako kitu.
Ananunulia, nasema kwamba jamani, mwenzenu nimemnunulia mwenzenu hiki kitu ninamupa, na wewe kuna siku yako nitakununulia. Sisi tunalisikaka tusema mwenzetu aibe. Kama nachukua chakula cha kuvaa wote, jamani sogeni wote huku kuna kitu nataka kila mtu achukue anashinacho mfaa. Tunafaa wote. Kama ni viatu hivi anachukua dasani yote, anakuja sema jamani mpime kila mtu anayemvaa, kikosekana nitarudisha nene nikamchukulie namba yake.
Nashukuru sana mama. Asante sana.
Na nashukuru baba yangu.
Naam, niko na mama yangu mwingine ambaye wewe ni mke wa
9.
9.
Ndiyo.
Hem, niambie, siku unaolewa ilikuwaje? Ni yeye alikuona, mlipendana na ilikuwaje?
Yaani alivyokuwa ananitafuta, alinitafuta nikakubali. Akaendaga kutoa mahari kwa wazazi wangu, ndo nikarudi kuishi naye.
Na ulikuwa unafahamu kwamba ana wake wengine?
Ndiyo, nilikuwa najua.
Haikuwa ngumu kwako?
Hapana, haikuwa ngumu kama unavyojua wanaume jinsi wanavyokuwaga wanaongea. Manake na wewe mwenyewe ikiwa pamoja una uwezo wa kumdanganya mtu mpaka anakubali. Kwa hiyo vile unapokuwa umekubali na umependa, ndo nikawa nimekubali kwa mtindo huo. Japokuwa nilikuwa nimejua, lakini sasa mtu kama nani akianza kuongea baadaye unakubali.
Yaani ukimaanisha kwamba mzee Ernesto ni mzuri kwenye maneno.
Ndiyo, aliongea maneno mazuri manake, yani aliongea vile anavyoweza yeye, na ndo nikakubali, na kweli ameongea mpaka saizi naishi naye vizuri.
Ni mtu wa aina gani kwenye kuishi naye? Ni mkali?
Hapana, sio mkali. Sio mkali. Ni mtu wa kawaida.
Wewe una watoto wangapi?
Na watoto 8.
Watoto 8.
Ndiyo.
Na unaishije na wake wenzako?
Naishi vizuri. Kama kuna jambo lolote, tatizo lolote, tunakaa tunashauriana. Kama kuna matatizo ndo tunaenda kumaliza tatizo. Kama kuna mwingine mgonjwa tunampeleka hospitali sisi wenyewe, manake tunasindikizana, manake kama nimeugua mimi, wenzangu wanaenda kunipeleka hospitali tukiwa tumeshauriana.
Haujawahi kujutia kujikuta kwenye mazingira namna hii?
Hapana, kwa sababu mimi ndo niliyeamua. Sijawahi jutia.
Okay. Na wala huna mpango wa kuondoka?
Hapana, mbona mimi ni mtu mzima, siwezi kuondoka. Siwezi kuacha watoto wangu, maana watoto 8 wote ni wakubwa.
Ndio. Na unaishije na watoto wa wake wenzako? Kwa mfano unakuja nyumbani na nini?
Naishi nao vizuri, napika, ninaweza nikapika chakula, nikawaita tukala pamoja. Hata watoto wenzangu, hata wakwangu wapo, wanapika wanaita wenzao, wadogo zao, wanapika chakula, wanakula wote pamoja.
Na wewe ni mke wa ngapi wa mzee Ernesto?
Wa 12.
Mke wa 12.
Ndiyo.
Wakati unaolewa ulikuwa unajua kuna wake wengine wametangulia?
Ndiyo.
Ilikuwaje kwako?
Mimi nilifurahi kuona anawatunza wenzangu, wake wenzangu, ndio maana na mimi nilikuja.
Okay. Nimesikia wengi wanasema wenyewe walipenda kuolewa hapa kwa sababu kuna raha. Mzee amekuwa akipenda familia na kuna raha. Kuna raha gani kwa huyu mzee?
Hapa kuna raha, anatunza vizuri, anatufarisha vizuri, tunakula vizuri, tunashiba. Ukiwa nataka mahitaji anaenda kununua, ndio maana tumeishi hapa vizuri.
Mmeshawahi kukosa chakula?
Hapa
Mnakula mara ngapi kwa siku?
mara tatu, asubuhi, mchana na jioni.
Mara tatu. Wale kina mama zangu ambao wameolewa mtu na mdogo wake wako sehemu gani?
Mimi mwenyewe ndiyo.
Wewe mwenyewe. Wewe ni dada au mdogo?
Ni dada
Mdogo wako yuko wapi?
yuko hapa hapa,
Ni yupi huyo?
yule pale.
Sawa basi naomba niongee naye. Wewe ndio mdogo mtu uliolewa hapa.
Ndio,
Na hebu niambie, dada yako aliolewa kwenye hii nyumba?
ndio,
Na wewe ukaja ukaolewa. Ni dada yako tumbo moja?
ndio.
Na ilikuwaje?
Mimi nilipenda kuishi na dada ili tuwage tunasaidiana katika shida, katika kazi na kulea watoto wa dadangu.
Ulipenda? Ni kweli kwamba wewe ulikuja kumsalimia dada ndo mzee Ernesto akakuona?
Hamna, alikuja nyumbani yeye mwenyewe kunitafuta. Na mimi nikasema sawa, kama mmenipenda na mimi nimekupenda, twende wote tukaishi na dada.
Ndio.
Dada yako alifurahi? Ilikuwaje siku ambayo umekuja anajua unakuja kuolewa kwenye nyumba moja na yeye?
Alifurahi tu tuwe pamoja sisi sote.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo haumuonei wivu dada?
Sina wivu hata siku moja.
Uko tayari mdogo wako pia aolewe na mzee Ernesto?
Ndio.
Una mdogo wako?
Ndio.
Hajaolewa lakini.
Hajaolewa yeye.
Una watoto wangapi?
Na watoto watano.
Watoto watano.
Eh.
Ah, sawa sawa. Kuna kitu gani kingine ambacho unaweza kukizungumzia kuhusu mzee Ernesto ambacho tukifahamu?
Sio kitu. Sio kitu. Nimeridhika tu kuishi pamoja.
Umeridhika.
Eh,
Na unajisikiaje pale ambapo wakati mwingine mzee Ernesto ana watoto wakubwa kuliko wewe? Wale watoto unawaamkia?
ndio tunasalimiana.
Unawaambia shikamoo ama?
Hamna. Wenyewe wanasema shikamoo kwangu.
Ah, wao wanasema shikamoo kwako.
Eh.
Pamoja kwamba wewe ni mdogo kuliko wao.
Eh.
Sawa sawa.
Si niko kwa babao? Ndio.
Unazungumziaje kuishi kama familia nzima yenye upendo na amani?
Nafurahi tu. Naona ni vizuri.
Sawa. Sasa mzee Ernesto yuko tayari kutuonesha jinsi ambavyo anaishi na jinsi ambavyo amezipanga nyumba zake yeye na wake zake wote 16. Nifate utazame. Kwa hiyo ziko ndani nyumba ngapi?
Zipo.
Nyumba tatu tatu. Ah, okay. Ah, nimeona umeweka picha ya Magufuli. Tunaweza kuipata ile?
Huyu ndio Magufuli.
Hii picha umeweka mwaka gani hapa?
Hii miaka mwaka ule nao kwa alikuwa nani?
Ah.
Alipokuwa akipiga kampeni.
Ah, okay. Sawa. Naona hujaiondoa mpaka leo.
Ndio.
Sawa.
Sijaiondoa mpaka leo, bado namtunza huyu bwana. Huyu bwana mzuri sana. Nimempenda kweli.
Na umeweka kila nyumba picha yake?
Hapana, nimechukua hii. Huwa nawaonyesha watoto hapa hapa.
Ah. Yaani iko kwenye nyumba moja kati ya zote.
Huwa nawaonyesha watoto, jamani, huyu ndio Magufuli aliyotulea, anayotulea sasa.
Sawa.
Huyu Magufuli nampenda sana.
Sawa.
Asante.
Asante.
Hii nyumba nyingine.
Ndio.
Hiyo nyumba nyingine.
Ndio. Sawa.
Sawa, twende.
Sawa, sawa.
Yeah.
Na hii michoro kwenye nyumba ni wewe ulichora au ni watoto?
Nichora mimi. Mimi.
Ina maana gani?
Nichora ipi?
Yaani kuna zilikuwa kama maua ni
Kama maua macho watoto.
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 Sawa.
Hii nyumba nyingine.
Sawa.
Hii hapa nyingine.
Ndio. Nimeingia kwenye ile nyumba pale kuna baridi, ina ubaridi fulani.
Kuna ndio.
Ni kuna namna ambavyo ukitengeneza hizi nyumba unazitengeneza ndio ziwe na baridi vizuri.
Ndio huwa nafungua madirisha jioni. Ninapoenda kulala.
Ah, okay. Sawa. Ah, pakubwa kumbe, safi. Kwa hizi ndo za mwisho hizi. Sawa sawa. Shukuru sana.
Umepiga nani? Hii nyumba nyingine.
Sawa.
Hii nyumba nyingine. Hii nyumba nyingine. Unaangalia bwana. Hii nayo nyumba nyingine.
Ndio.
Na hiyo nyumba nyingine.
Sawa. Zile sola ndogo ndogo pale ni kwa ajili ya taa. Okay.
Kwa hiyo hata.
Sawa. Sawa. Nimeona unapitisha maji. Sawa.
Maana nimetega maji ya mtiririko.
Ah, nimeona nje pale.
Umeyaona hapo juu? Ndio.
Sawa.
Huwa yanaingia humu ndani.
Sawa.
Au tuingize muone. Au tuingize.
Haina shida.
Haina shida.
Haina shida.
Ndio.
Sawa, sawa.
Ama Nani hii? Haya. Inaingia moto huko. Ungechukua na? Ungechukua maji hayo.
Sawa. Ni wapi?
Hapo. Hapo tena kulia.